Guys, thank you so much kwa wale wenye mna like na kushare the live.
Welcome to Kenya Alpha Media, your number one trending news channel, entertainment, gossips, rumors. Kindly subscribe before we progress.
Wadau na wadakuzi, it's so painful that we are losing young lives day by day kwa kuuawa kinyama na maafisa wa polisi katika haya maandamano kutoka mwaka uliopita hadi hivi sasa, ambapo wana Gen Z wamekuwa wakiandamana kuweza kudemand government accountability, na pia kuna wale ambao wamekuwa wakiandamana na kudemand Ruto kuweza kuresign kwa sababu ni kana kwamba eti ameshindwa kazi. Na hivi leo katika maandamano ya pale Kangemi ya Sabasaba, kuna kaka fulani ambaye amekuwa shot to dead, na hii ni baada ya wao kutokea kama vijana wengine pale kwenye maandamano ambapo aliweza kupatana na hili janga la kupigwa risasi na kufa hapo hapo, na ni kitu ambacho kiliweza kuwaghadhabisha mavijana pale kwa sababu ya mmoja wao kuweza kupigwa risasi na kuiaga pale na kufanya wajawe na ghadhabu isiyo na kipimo pale na kuamua kushambuliana na hao maafisa usalama. Na kusema kweli, during these demonstrations hao maafisa wanafaa kuangalia watu wanaandamanaje. Kama watu wanaandamana kwa amani, ni vyema kabisa kutotumia that force kama ya wale ambao ni kama magoons pale ambao wanafaa kutumia force ya juu. Na kama watu wanaandamana kwa amani pale, ukiangalia vijana walikuwa wanaandamana kwa amani, lakini wakati ambapo mmoja wao aliweza kupigwa risasi, ndiposa wakaamua hadi sasa kutumia mawe pale, lakini ukiangalia hawana silaha butu yoyote pale. Na of late tumeona mavijana wamekuwa wakiuawa kinyama, kama kuna huyu wa hivi majuzi Boniface Kariuki ambaye alipigwa risasi pale kwenye kichwa chake na hakuwa amefanya kitu chochote, na hivi sasa huyu pia naye kuweza kupigwa risasi ni kutia kidonda zaidi kwenye vijana, kwa sababu wanatafuta reason ya kuweza kuandamana pale kwenye street. Sasa kitu niko sure kwamba kulingana na my opinion ni kwamba starting next week ama any day from now utapata vijana pale Kangemi pia wakitoka street kuweza kudemand justice ya huyu kijana, na ni kitu ambacho maafisa wangeweza kuepuka pale, wangetumia rubber bullets ama vitoa machozi kama tear gas ama kutumia maji pale, na kwambia tunapoteza very young and energetic people. The government should do something and should know how to regulate more force kwenye maafisa wa polisi kuweza ku protect lives ya the innocent people kama wanaandamana kwa amani, kwa sababu kwenye constitution inasema kwamba tunaruhusiwa kuweza kuandamana kwa amani, lakini wakati ambapo unaenda kwa amani pale unapata maafisa wanatumia live bullets na ni kitu ambacho hakifai, wangefaa kutumia rubber bullets. We have lost comrade pale mazee, may soul rest in eternal peace.